Shukrani sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Kipindi ni Duniani Leo. Na chama kikubwa cha upinzani cha Africa Kusini Democratic Alliance kimeanza kampeni rasmi Jumamosi kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka ujao. Kiongozi wa DA Mmusi Maimane amekosoa chama tawala mbele ya wafuasi wake huko Johannesburg kwamba chama cha ANC kilichoongoza tangu nchi hiyo ilipopata demokrasia mwaka 1994 kimeiangusha Africa Kusini na kuacha rushwa itawale. Ameahidi kubadilisha serikali ya Africa Kusini akidai kuwa chama cha DA pekee ndicho kinaweza kusafisha rushwa. DA tayari ilipunguza wingi wa uchaguzi wa ANC tangu mwaka 2016 katika kura za serikali za mitaa. Kitaendelea kutafuta uungwaji mkono katika uchaguzi mkuu utakaofanyika kati ya mwezi Mei na Agosti mwaka huu.